Tunasoma maneno ya Imam Ibn Taymiyyah akatusimulia hali za maulamaa wanne wakubwa wa Ahlusunna wal Jamaa ambao ndio viongozi wa madhehebu haya manne. Tumsikilize anasema nini katika ukurasa wa 529 wa juzuu yake ya saba ya Minhaju Sunna An-Nabawiya. Anasema, amma Malikun, ama huyu Malik, fa inna ilmahu an ahli almadinati, kwamba elimu yake ameichukua kwa watu wa Madina. Sasa ikiwa Imam Ali alayhi salam ameishi Madina na Imam Hasan ameishi Madina na Imam Hussein ameishi Madina na Imam Zainul Abidin, Imam Bakir, Imam Jaafar Sadiq, wote wameishi Madina. Hao ahlul Madina ambao Imam Maliki amechukua elimu yake ni akina nani? Lakini kwa sababu tunazungumza maneno yao wenyewe, nataka kuyachukua maneno yao wenyewe iwe ni ushahidi kwamba Ahli Sunna wal Jamaa hawakuwafata Ahlul Baiti alayhim salam, tunayasoma kama yalivyo. Asema fa amma Malikun fa inna ilmahu, kwamba elimu yake amechukua kwa nani? An ahli lmadinati, kwa watu wa Madina wasiokuwa ahlul baiti. Wa ahlul madinati, na hawa watu wa Madina, la yakaduna yaakhudhuna biqauli aliyin. Ahsante Ibn Taymiyyah, hawajapatapo kuchukua kauli ya Ali. Kwa hivyo elimu ya Ali haikuwa ikichukuliwa na Maliki wala haikuwa ikichukuliwa na watu wa Madina, bal akhadhu fiqhahum anil fuqahai sab'a, bali walichukua fiqhi yao, elimu yao kutokana na maulama na mafukaha saba. Sijui ni nani hao mafukaha saba, ukimtoa Imam Ali na Ahlul Baiti alayhim salam. Tumsikilize Ibn Taymiyyah anavyowataja, asema fa inna ahli sunnata wal jamaa, hawa ahli sunna wal jamaa wamechukua fikhi zao kutokana na maulama saba, akimtaja an Zaid, wamechukua kwa Zaid, wakachukua kwa Umar, wakachukua kwa Ibn Umar wa nahwihim, na mfano wao. Kwa tunapata kuona kwamba Ahli Sunna wal Jamaa wamechukua elimu yao kwa mafukaha saba, akiwemo huyu Zaid na Umar, bila shaka ni Umar bin Khattab na Ibn Umar mtoto wa Umar na wengineo. Kwa hivyo Ahli Sunna wal Jamaa kwa mujibu wa maneno ya Ibn Taymiyyah ni madhhabi ya Umar ibn al-Khattab. Naam. Amma Shafi'i, Maliki huyo amechukua madhehebu yake kutokana na Zaid, Umar na Ibn Umar. Kwa madhehebu ya Maliki ni madhehebu yaliyokuwa na kujitajirisha elimu yake na fatwa zake kutoka kwa Umar ibn al-Khattab na mtoto wake. Kwa utaweza kwa ufupi.